أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. Darasa letu la leo tunaingia babu riba wa sarfi, mlango wa riba na nini na sarfu. Imeandikwa hivyo.
Ndio.
Neno riba linajulikana kwa ukisema riba utasema wanaelewa nini maana ya riba. Kiswahili Swahili, nini maana ya riba? Naomba mtu mmoja anijibu kabla an nashra fi at-ta'rif inda al-ulama. Naam,
Riba ni kutaka kuzidishiwa kitu au kuzidisha.
ni
Kutaka kuzidishiwa kitu
kuzidishiwa kitu au kuzidisha katika kitu chochote.
hapana, katika biashara maalum, labda kama unafanya biashara unataka uzidishiwe maslahi au unataka kumzidishia yule mwenyewe.
Mwenyewe. Naam,
Ni kiasi kinachozidi katika kurejesha deni, kiasi kinachozidi zaidi ya kile kiasi ambacho mtu alikikopa mwanzoni, kinachozidi
kiasi kinachozidi
baada ya kurejesha pesa ya deni, kurejesha pesa ya deni.
baada ya kurejesha pesa ya deni, kuna kitu kikazidi, hiyo ndio riba. Hapo tu.
Hata kwenye biashara
Nataka mtu anipe mfano kwamba biashara hii twafanya lakini kuna riba. Mfano wa biashara ambayo inafanywa lakini kuna riba ndani yake.
Biashara ambayo inafanywa alafu kuna riba ndani yake, mfano biashara ambayo inafanywa alafu ndani yake kuna riba.
Naam.
Mfano biashara, mtu unampa simu na mtu anakupa simu na wewe unampa simu,
Mfano, unampa simu anakupa simu, halafu
ndani yake kuna riba, ni mnabadilishana
kuna riba. Kwa hiyo biashara hii haifai, kubadilishana simu kwa simu.
simu kwa simu, labda simu hazina wewe uwezo wako mkubwa na yeye uwezo wako mdogo.
Haya, mwingine.
au kubadilishana, mfano kuomba change, mfano kwamba bwana nipe chenji 10,000, lakini yeye chenji anakupa labda 9,950, unaona kwamba yeye kachukua 50, yeye kakupa 9,000.
Upefusi. Haya, leo ukitaka kusafiri, mfano ukiwa unakwenda Kenya, ukifika kule mpakani kuna pesa za Tanzania na Kenya. 10,000 ya Tanzania kwa kule Kenya ni 500. Sawa? Kwa hiyo mfano nikiwa natoka Kenya nikija Tanzania nikiwa na 500 ya Kenya, malaki chenchi nitapata 11,000. Inategemea na chenchi. Muda mwingine 11,000 unaweza ukapata, au 10,000 kamili, au muda mwingine hata 9,000 unaweza ukapata. Je, hii nayo ni riba au si riba? Sio riba. Limadha ni riba? Limadha?
Ni pesa kwa pesa, kwa nini unipe hii inazidi ina
Haya, barakallahu fikum. Kila mmoja ametoa Ile rai yake na vile anavyoona yeye. Riba ina taarifu nyingi kwa wanaochuoni kwa mujibu wa fiqh yetu tunaosoma. Sawa? Riba ni kuzidisha katika vitu maalum. Riba ni kuzidisha katika vitu vingapi? Katika vitu maalum. Na vitu vyenyewe vipo aina sita. Vitu vyenyewe vipo aina ngapi? Aina sita. Labda vile ambavyo vitakuwa na sifa kama sifa ya hivi aina sita, navyo pia riba yaweza ikapatikana ndani yake. Na njia fupi, riba inaweza ikapatikana katika vitu vya aina ngapi? Mbili. Vitu vinavyopimwa, vitu vinavyopimwa ima kwa kilo au kwa mizani. Vitu vinavyopimwa kwa nini? Kwa kilo au mizani, basi hupatikana nini? Riba. Tuko pamoja? Tukisema vitu vinavyopimwa, hapa kuna vitu vinatoka haviingii. Mfano nini? Ndizi. Ndizi zapimwa? Hazipimwi. Kwa hiyo kwenye ndizi hakuna riba. Sawa? Maembe yanapimwa? Hayapimwi. Kwa hiyo hakuna nini? Vyuma vinapimwa? Havipimwi. Hakuna nini? Riba. Vyuma. Kuna chuma kilo moja. Haya, kwa hiyo kama kinapimwa basi kinaingia katika riba, kama kinapimwa. Sawa? Kwamba hapo imezidi kidogo unapunguza, kama vile unavyofanya kwenye mchele, unapunguza kidogo hivi, si ndivyo? Haya. Kwa hiyo kitu ambacho kinapimwa hicho kitu hupatikana nini? Riba. Mkikosea kuuza mtaingia katika nini? Riba. Kwa hiyo vitu ambavyo havipimwi hivyo havina nini? Riba. Kwa hiyo watu wanaruhusiwa kuuziana watakavyo. Si tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo mfano mimi na matango nauza, si huyu ana ndizi, tunataka tuuziane, tutauza tutakavyo. Huyu anipe magunia mawili, mimi nimpe tango moja, sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu havipimwi. Kwa hiyo wanachuoni wanasema riba inakuwa katika vitu sita, na vitu sita hasa ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivitaja, vitu hivyo karibia vyote vinapimwa. Mtume alitaja ngano, kama tutakavyo nini kuona ngano, shairi, buri na tende pia hupimwa. Lakini dhahabu yapimwa haipimwi? Inapimwa. Kwa hiyo riba inakuwa katika vitu vingapi? Sita. Na vile vitakavyokuwa na sifa ya vitu sita, basi hapo panaweza pakapatikana nini? Riba. Kwa hiyo tukisema riba kwa mujibu wa vitabu ni kwamba riba inapatikana katika vitu maalum, sio vitu vyote kuna riba, katika vitu maalum, na vitu vyenyewe viko aina ngapi? Aina sita. Halafu kuna asarfu. Riba ni biashara ambayo haifai. Asarfu nini? Sarfu ni kufanya biashara ya dhahabu kwa fedha. Huyu ana fedha, huyu ana dhahabu. Kwa hiyo watu wanabadilishana.
Madini, sijui kwa dhahabu, sijui vile vitu vya thamani vile. Biashara hiyo inaitwa bai'u asarfi. Biashara hii nayo haina neno, inafaa, lakini iko na masharti yake kama tutakavyoona. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adh-dhahabu bidhahabi riba, dhahabu kwa dhahabu ni riba. Yani dhahabu kwa dhahabu nini? Yani maana yake tukikosea kuuza tunaingia katika nini? Riba. Illa haa wa haa, ili isiwe riba tuuziane sawa kwa sawa. Illa haa wa haa. Naam. Umeanza hivyo. Twende hivyo hivyo, riwaya zote zipo. Adhahabu bidhahabi riba illa haa wa haa. Haa wa haa maana yake ni makabidhiano ya papo kwa papo, sio sawa kwa sawa. Illa haa wa haa, isipokuwa mkono kwa mkono. Haa wa haa, mkono kwa mkono, yani nipe nikupe, ambayo inaitwa takabu, kukabidhiana. Walfiddatu bilfiddati, na fedha kwa fedha, riba nini? Ni riba. Illa haa, angalia, itafute hadithi hiyo katika mlango huo huo, usihangaike hata kuwa mvivu. Illa haa wa haa, isipokuwa mkono kwa mkono. Walburru bilburri, na ngano kwa nini? Kwa ngano. Riba ni riba. Illa haa wa haa, mkono kwa mkono. Huyu ana ngano, mimi nina ngano, tunataka kubadilishana, basi iwe mkono kwa mkono. Hakuna kusema mzigo wangu huu hapa, halafu wa kwako nitakuletea baadaye, haifai. Hiyo ni moja katika njia ya kuingia katika riba. Washairu bishairi, shairi kwa shairi ni aina katika ngano, riba ni riba. Illa haa wa haa, isipokuwa mkono kwa mkono. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tabi'u dhahaba bidhahabi, msiuze dhahabu kwa dhahabu, illa mithlan bimithlin, ila sawa kwa sawa. Msiuze dhahabu kwa dhahabu ila sawa kwa sawa, mfano kwa mfano. Wala tushifu ba'daha, wala msizidishe baadhi yake, ala ba'dhin, juu ya zingine. Wala tushifu, msizidishe, yani hii ukazidisha, hii ukapunguza, ukasema bwana, hii ya kwangu ni bora zaidi kuliko ya kwako, kwa hiyo ya kwangu ina haja nipunguze kidogo, kama ni kilo moja, wewe unipe kilo moja na nusu. Msiongeze baadhi yake kwa zingine. Wala tabi'u alwariqa bilwariq, msiuze fedha kwa fedha, illa mithlan bimithlin, ila mfano kwa mfano, yani sawa kwa sawa. Wala tushifu ba'daha, wala msifadhilishe baadhi yake, ala baadhi, kwa zingine. Wala tabi'u minha, na wala msiuze hizo dhahabu kwa dhahabu au fedha kwa fedha. Ghaiban, msiuze kimoja ghaiba hakipo, binajizi, kwa kile ambacho kipo. Msiuze ghaiban kwa kile ambacho hakipo, binajizin, kwa kile ambacho kipo.
Huyu ana dhahabu na huyu ana dhahabu, lakini mmoja dhahabu yake ipo, mwingine dhahabu yake haipo. Wa fi lafdhin, katika tamko Mtume asema illa yadan biyadi, isipokuwa mkono kwa mkono. Wa fi lafdhin illa waznan biwazni, ila wazni yani usawa kwa usawa, uzito kwa uzito, mithlan bimithlin, mfano kwa mfano, sawaan bisawa, sawa kwa sawa. Maana yake ni moja zote, kwa zote ziwe sawa, kwamba isipatikane moja imezidi kuliko nyingine. Aldhahabu bildhahabi, walfidda bilfidda, alburru bilburri, walshairu bilshairi, alwariq bilwariq. Naam, illa yadan biyadin sawa bisawa, sawa kwa sawa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasema jaa Bilal, alikuja Bilali, ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bitamrin, kwa tende, barniji, na tende zaitwa tamru barniji. Barni ni mji, hapana, hizo tende zajulikana hivyo, tamrun barni ni moja katika tende za pale Madina. Faqala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia min aina hadha, umezitoa wapi hizi tende nzuri sana, umezitoa wapi? Qala Bilal, Bilal akasema kana indana, tulikuwa na sisi tamrun, tende, radiun, mbaya. Kana indana, tulikuwa na sisi tamrun, tende, radiun, mbaya. Fabi'tu minhu, nikauza hizo tende mbaya, biswa'aini, kwa pishi ngapi? Mbili. Nikauza hizo tende, fabi'tu minhu, nikanunua, fabi'tu, nikanunua, minhu, kutokana na hizo tende mbaya, swa'aini, pishi mbili, biswa'in, kwa pishi moja. Nikanunua kwa zile tende zake mbaya, akanunua akatoa pishi mbili ili apewe pishi moja ya tende ambazo ni barnia, ambazo ni hizi tende ambazo ni nzuri sana. Kwa nini amefanya hivyo? Bilali asema liyat'ama an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ili mtume ale. Lengo langu ni kwamba mtume ale. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala inda dhalika, akasema wakati huo, awwa awwa. Ili neno wasema ni kalimatu litafajju, yani ukiwa una masikitiko, kama vile mgonjwa akiuma, kichwa kinaniuma, hivi tafsiri yake inajulikana ya maneno, ndio maana ya awwa awwa, yani mtume anasikitika. Ainu riba, ainu riba, hiyo ni riba yenyewe, hiyo ndio riba yenyewe. Ainu riba, ainu riba. Ainu ina maana ya dhati. Naweza nikasema jaa almudarrisu ainuhu, yani amekuja mwalimu yeye mwenyewe. Sawa, amekuja mwalimu yeye mwenyewe. Hii inaitwa taukidu lafdhi.
Kwa hiyo Mtume akasema ainu riba, ainu riba, hiyo ndio riba yenyewe, hiyo ndio riba yenyewe. La tafal, usifanye hivyo. Walakin, lakini idha aradta an tashtaria, unapotaka kununua tende nzuri. Idha aradta an tashtaria, unapotaka kununua, fabi'i tamra, uza zile tende mbovu, bibai'in akhara, kwa biashara nyingine, kwa bei nyingine. Thumma ishtari bihi, kisha nunua hizi tende nzuri kwa ile pesa ulioipata kule. Walakin idha aradta an tashtaria, unapotaka kununua, fabi'i tamra, ziuze nini? Tende, bibai'in akhara, kwa bei nyingine. Thumma ishtari bihi, kisha nunua kwa bei hiyo zile tende ambazo ni nzuri. Lakini usitoe pishi mbili halafu ukapewa pishi moja, hiyo inakuwa nini? Ni riba. Kwa hiyo si lazima utoe nini? Pishi mbili. Wewe kauze hizo pishi mbili, hiyo pesa utakayopata nenda ukanunue tende nzuri, lakini usitoe kwa sababu ni vitu ambavyo vyote vinafanana, ni aina hii, zote ni tende. Kwa hiyo kama vile kuna kajidhulma fulani kanapita pale, kwa haifa, hiyo ni riba. Wa an Abil Minhali qala, asema saaltu al-Bara ibn Azib, nilimuuliza al-Bara ibn Azib wa Zaid ibn Arqam an sarfi, kutokana na sarfi. Fakullu wahidin minhuma, kila mmoja katika hao wawili. Abul Minhali huyu ni tabi'i, asema nilimuuliza Bara ibn Azib na Zaid ibn Arqam ambao hawa ni maswahaba, niliwauliza kuhusu biashara ya sarfu. Fakullu wahidin minhuma, kila mmoja katika, yakulu, anasema hadha khairun minni, huyu ni bora kuliko mimi. Kila mmoja anasema huyu. Kwa hiyo swali lako muulize huyu, hadha khairun minni, huyu ni bora kuliko mimi. Tawadhu, namna gani maswahaba walipokuwa wanyenyekevu. Wakilahuma yaqulu, na wote wawili ilikuwa wanasema naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an bai'i dhahabi bilwariqi dainan, Mtume amekataza kuuza dhahabu kwa fedha ikiwa nini? Deni. Huyu ana dhahabu na huyu ana fedha, lakini kimoja ni nini? Ni deni. Kama tulivyoona kule, usiuze ghaiban binajis, kimoja kipo, kimoja ni deni. Yani huyu amekuja na dhahabu anataka fedha. Sasa mwenye fedha akamwambia, nachukua dhahabu yako, lakini fedha nitakuletea. Sio fedha hizi mnazojua nyinyi, aina katika nini, dhahabu au madini. Hasa namwambia nitakuletea jioni, wewe nipe sasa hivi mzigo wako, alafu mimi wa kwangu nitakuletea baadaye. Kwa hiyo hapa kuna nini? Deni. Kwa kimoja kimekabidhiwa, kimoja bado hakijakabidhiwa. Hii haifai. Na ziko sababu ambazo wanachuoni wanaeleza. Dhahabu si ina tabia kupanda bei na kushuka. Inawezekana ule muda tunabadilishana, inawezekana bei iko juu. Kuchelewa kwangu pia inawezekana bei kashuka. Kwa kila mmoja amkabidhi mwenzake akafe na chake, sio baadaye waje kuchukua zile waraka au dhahabu bei Iko chini, inakuwa kidogo kuna utata. Kwa hiyo Uislamu umeruhusu biashara ya sarfu, lakini iwe ni yadan biyadi, isiwe ni deni kuwa kimoja kipo kimoja hakipo. Wa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil fiddati bil fidda, Mtume amekataza fedha kwa fedha, wadhahabi bidhahabi, illa sawaan bisawa, ila sawa wa sawa. Wa amarana, na Mtume ametuamrisha, an nashtari alfiddata bidhahabi, tununue dhahabu kwa fedha, kaifa shi'na, tutakavyo. Wanashtari dhahaba bilfidda, tununue dhahabu kwa fedha, kaifa shi'na, tutakavyo. Qala, asema msimulizi Abu Bakar asema fasalahu rajulu. Hii an Abi Bakar, Abi Bakar ndiye anayesimulia kwamba Mtume sallam amekataza nini? Fedha kwa nini? Kwa fedha. Fasalahu rajulun, mtu mmoja akamuuliza. Nani ameulizwa? Abu Bakar. Ambao huyo mtu hapa hakutajwa katika sanadi, huku kuna mtu yupo. Faqala Abu Bakar akasema, fasalahu rajulun faqala yadan biyadi, yani maana yake watu wauziane lakini mkono kwa mkono. Faqala, akasema hakadha sami'tu, hivi ndivyo nilivyomsikia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza kuwa watu wauziane lakini mkono mkono. Ndio maana tunasema kwamba hata kukopa salio sio nini? Sio riba. Sawa. Riwaya ipo, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa idha ikhtalafa an-naw'ani fala basa. Acha riwaya hii, fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan biyadi. Mtume asema hizi aina zikitofautiana uzianeni mtakavyo, ikiwa ni mkono kwa mkono. Maana yake ikiwa mtu yuko na dhahabu, mwingine yuko na nini? Na fedha, wanaruhusiwa kuuziana watakavyo, huyu akazidisha, huyu akapunguza, wanaruhusiwa. Kwa nini? Kwa sababu aina zimetofautiana. Ama ikiwa ni aina hiyo hiyo, dhahabu kwa dhahabu, hairuhusiwi kuzidisha. Ikiwa ni dhahabu kwa fedha, mnaruhusiwa muuziane mtakavyo, ila kuna sharti hili moja, yadan biyadi. Ama ikiwa ni dhahabu kwa dhahabu, masharti mangapi? Mawili. Kwanza sawaan bisawa, alafu yadan biyadi, iwe sawa kwa sawa, halafu iwe mkono kwa mkono, watu wakabidhiane papo kwa papo. Babu rahni, mlango upo babu rahni, mlango unaoeleza rehani wa ghairihi. Na mwandishi wa kitabu Umdatul Ahkam amejitahidi, Allah mrehemu, kukusanya ile milango muhimu katika ukudi, katika ile milango ya mikataba, lakini hakuikusanya yote kwa ujumla. Tofauti na aliandika kitabu Bulughul Maram, yeye amejitahidi karibia yote ameimaliza, karibia sio yote, lakini karibia yote. Ama mwenye Umdatul Ahkam amechagua baadhi ya milango ambayo ameona ni muhimu katika biashara au mikataba. Tulianza kusoma babu salaf, ndio babu salam. Halafu tunaingia mlango gani sasa? Babu riba wa sarfi, na sasa tunakuja babu arrahani. Rehani, maana rehani kwa mujibu wa taarifu Ya wanachuoni ni kukiweka kitu dhamana. Rehani maana yake ni kukiweka kitu dhamana kwa sababu ya deni unalokopa, na kitu hicho kitakuja kuuzwa ikiwa utashindwa kulipa nini? Kulipa deni. Sawa? Na jambo hili limekuja katika Qur'ani, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelifanya. Kwa hiyo ni katika mikataba ambayo imeruhusiwa katika Uislamu, kama Allah aliposema kullu nafsin bima kasabat rahina. Kwa hiyo pia nafsi inapofanya matendo inakuwa imejiweka rehani. Kifanya ya hovyo basi ni yeye na Mola wake. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ishtara min yahudiyin tu'ama, alinunua Mtume sallallahu alayhi wasallam min yahudiyin, kutoka kwa nani? Kwa Myahudi, tu'aman, chakula. Alinunua chakula, lakini alikuwa hana pesa. Warahanahu, na akaweka rehani Mtume dir'an, vazi lake la kivita, min hadidin, ambalo linatokana na chuma. Warahanahu, na akaweka rehani dir'an, vazi lake, min hadidin, la chuma. Na mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakufa, ili deni hakulilipa mpaka anakufa. Hii hadithi ina faida nyingi sana. Kwanza inaonyesha kwamba inafaa rehani. Unakwenda sehemu unakopa kitu, alafu unachukua kitu chako unaweka nini? Boni, dhamana. Lakini pia hapa inaonyesha kuwa inajuzu kufanya biashara na asiyekuwa nani? Muislamu. Lakini faida nyingine ni kuwa inajuzu kufanya biashara na mtu ambaye mali zake nyingi ni za haramu. Sawa? Kwa nini? Wanaochuoni wanasema Mayahudi biashara zao nyingi ilikuwa ni za haramu. Na hata juzi tumesoma riwaya hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qatala Allahu alyahuda lamma harrama Allahu shuhumaha. Mtume asema jamaluhu thumma ba'uhu faakalu thamanahu. Wao yale mafuta wakaenda kuyayeyusha, kisha wakayauza, kisha wakala nini? Kwa maana walikuwa wanafanya biashara za nini? Za haramu. Kwa hiyo Mtume hapa anatufundisha kuwa inajuzu kufanya biashara na mtu ambaye mali zake nyingi ni za, ikiwa muda huo hujajua kwamba hiki ninachofanya naye sasa ni ndio kakitoa kwenye haramu, muda huo haifai, muda huo haifai. Lakini wewe wamuona tu mara mwimba msanii baikoko na nini, kazi haramu, wafanye nini biashara, mwauziana vitu, wewe fanya, hakuna tatizo. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya biashara na Mayahudi ambao wao biashara zao ni za nini? Ni za haramu.